Hebu nipe mrejesho huko ndani.
Nimefanikiwa kumtoa ile mimba, lakini amepoteza damu nyingi sana kiasi kwamba imepelekea mpaka amepoteza maisha.
Sasa Kipunje, huoni kama ishakuwa shida hiyo?
Sasa unavyozungumzia shida, ni shida kivipi wakati aliyomleta unamfahamu? Tumsubiri aje achukue mzigo wake.
Mimi aliyemleta wala simfahamu na wala sijui katokea wapi. Sasa unafikiri tafanya?
Chachandu oh, chachandu eh.
Kaniambia kwamba anaenda kutafuta pesa na nimempa nusu saa tu, nimwambia atakaporudi kazi yake itakuwa imeshakamilika tayari.
Lakini si una uhakika kwamba atarudi?
Nisikize nikwambie Kipunje, kurudi lazima atarudi tu, kwa sababu si mzigo wake. Alafu ukumbuke pia pesa yangu bado hajanipatia, kwa lazima atarudi kuja kuchukua mzigo wake.
Basi sawa bosi, mimi nilikuwa natoka hapa nije nikufuate huko ili tuzungumze kuhusiana na hili, lakini kwa sababu tumeshakutana hapa na tushaliongea, acha mimi nikamfunge funge yule maiti ili tumwandae kwa ajili ya huyo mtu wake akija hapa mchukue.
Basi sawa, mimi niko ofisini kwangu, lakini hakikisha jambo hili hatufeli.
Usiwaze bosi, kwa sababu kutokana na hili lililotokea inatupasa tuwe makini kweli. Mimi nitakuwa makini kama unavyosema.
Bwana Maganga, tayari nimeshakupatia pesa.
Ah, nimeiona. Lakini umechukua tu katia mfukoni, sijahesabu mimi. Mimi si unajua sinaga njaa na hela mimi.
Sawa, pesa yenyewe tayari imeshakamilika, hiyo ni 150,000. Sasa hapo mimi nasubiri wewe tu niambie siku gani niende kufanya kazi.
Kuhusu kazi? Hey, kuhusu kazi no problem. Give me the water, thank you madam. Yaani kwa Kiswahili sasa, yaani kila kitu kimenyoka, yaani hamna kona kona. Ishaongea na bosi akasema, yaani pesa limetoa chap chap. Hey, basi jamaa itakuwa lina moyo wa kufanya kazi. Nikamwambia yule ni mdogo wangu hii na amesoma mpaka nyuma ya Biblia. Si Biblia kitabu eh. Hey, akasema hamna shida, mlete aje apige kazi.
Toka mlivyomleta simuoni kuamka na wala sioni kupumua. Ananitia mashaka.
Unajua nyinyi wanawake wakati mwingine mnakuwa uvumilivu wenu ni mdogo, lakini unachofikiria wewe kiko sahihi kabisa.
Kaka, unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, huyu tayari tumeshampoteza.
Mm? Mm?
Ndio.
Hakuna haja ya kulia mama, inabidi uwe mikazo, inabidi uwe strong woman. Kaza, piga moyo konde. Hata mimi pia nimeumia, hususani sijaishi na ndugu yangu kwa muda mrefu,
Sura vyeti, yaani cheti cha mpiga kura, cha kuzaliwa, cheti cha Bakari Ndondo Mwamnyeto. Basi si unavyo vyote?
Cheti ninacho lakini ni cha darasa la 7.
What? Elimu ya?
Eh, ndugu yangu.
Kege boy mwenyewe kweli huyu jamaa. Yaani elimu ya darasa la 7 anataka awe dokta. Kwa hiyo baba, wewe una elimu ya shule ya msingi, kauze nyanya tu wewe. Ah, amna shida, amna shida. Utafikia hapo wewe na elimu yako ya darasa la 7.
Kwa unataka kuniambia kwamba kazi nimepata eh?
Wewe yaani baba, kazi umepata. Kwanza wakiona na una cheti cha shule ya msingi, hakuna deki watakupokea hao.
kiasi cha kumkumbatia hivi nafsi yangu inaniuma na hawezi kuamini ubaya wote huu mama anko ameufanya Funda.
Mm? Funda?
Ndio, Na aliweza kuniaminisha kwamba nyie sio ndugu zangu. Ndipo nilipokutana na wewe mjomba. Niko najiuliza kwamba ningeweza kukuzuru leo ingekuwaje. Lakini nachoshukuru Mungu kwamba nimeweza kuifahamu familia yangu na Funda si mtu mzuri katika hii familia.
Funda ni mbaya sana. Yaani amekuja hapa tumeongea mengi. Kwa nini hakusema ukweli? Mwanangu, kwa nini umeniacha?
Lakini hata hivyo usilie sana. Jambo la msingi hapa tujue namna gani ya kumtafuta Funda.
Wanasema hey, huyu ndo amesoma sasa.
Sasa mimi nakwambia ngoja nitoke hapa nikachukue cheti changu niende huko kazini sasa hivi tu.
Ah, kwa hiyo sasa unataka kuniambia haujabaki na buku huko?
Ah, ndugu yangu, pesa zote nimekupatia, sina hata buku hapa.
Ah. Yaani wewe ile buku tulizungumza huko, lakini wewe tukaambizana bana, mimi buku nakugea. Nashangaa hapa umekaa tu umekaisha sehemu zako hapa, huna hata buku. Basi hamna shida, unaweza ukaondoka.
Sawa sawa. Bwana Maganga, mimi ngoja nikuache.
Hamna shida.
Sawa, hamna shida.
Na brichi lako hilo kupigwa umepigwa, eti cheti cha shule ya msingi. Yaani una cheti cha shule ya msingi ukawe dokta. Kenge boy manyoya. Pu. Uchokoja ufikie.
No, anko. Haiwezekani tukaondoka wote. Tazame mama yangu kiasi gani analia. Hakuna mtu ambaye wa kumfariji mama yangu. Hatujataarifu ndugu. Mimi wazo langu wewe nenda. Fika mpaka pale ambapo ulipotukuta. Anaweza akakuelewesha Isa ni wapi Funda, tunaweza tukampata kwa sababu pale nyumbani kwake alipokuwa akiishi.
Okay. Basi mimi nafikiri acha iwe hivyo. Acha mimi niende nimfuatilie mpaka nimpate. Na mengi tutajua huko. Tukishampata ukweli tutaujua.
Vipi dada, mbona uko hapa? Aliyakuwa mtu alishakufukuza kama mbwa.
Ndugu yangu, kama unavyojua sisi ni watu wazima. Mimi nimekaa na mume wangu tukamaliza, nikaona haina haja, bora tu nirudi nyumbani kwangu.
Mbona sikuelewi? Haya, vipi na mtoto yuko wapi?
Ukweli ni kwamba nashindwa nikuelezee vipi hili swala, lakini mtoto hatuko naye tena.
Unamaanisha nini kusema hatupo naye?
Namaanisha amefariki. Haikuwa riski ndugu yangu, tulipambania uhai wake, lakini Mungu akaamua kumchukua.
Hivi dada, yaani umekubali kutoka nyumbani unakuja kukaa na mume wako aliyakuwa hata hujaona sehemu alipozikwa mtoto wako, afu unakubali kirahisi rahisi tu unakuja kukaa kwa mume wako.
Ina maana unanihakikishia nikienda pale namkuta?
Ndio, utamkuta. Maana imani yake kubwa anajua yule pacha yake na bulldozer yupo pale kwangu.
Okay. Sasa ngoja mimi niende.
Mzee, utaendaje wewe mwenyewe? Ungetafuta hata msaada kwa polisi nani au watu wengine ambao kidogo wana uwezo waende kukusaidia hiyo kazi.
Isa, mimi sihitaji msaada wa aina yoyote. Sihitaji polisi wala mgambo. Mimi Butimba wananifahamu vizuri sana gereza lile. Mimi ndio nilikuwa nyapara mkuu. Naitwa Mwiru.
Sikupingi mzee wangu, lakini kama utaweza kweli kuitimiza hilo unalolihitaji, sawa.
Hakuna tabu. Mimi naiweza hii kazi.
Hivi huoni kama unanikosea mimi dada?
Lakini ndugu yangu, mimi nifanye nini? Mimi nifanye nini? Mimi ni mtoto wa kike, hatima yangu iko chini ya nyayo za mwanaume wangu. Kwa hiyo kaka, kwa akili zako unadhani mimi naenda kwenda kumshtaki mume wangu kweli?
Sasa sikiliza dada, inatakiwa tudili na huyo huyo mume wako ili aweze kutuonyesha mtoto wako kamzika wapi, ili tuweze kumchukua tukamsitiri sisi wenyewe.
Haina haja ya kumlaumu Bazuka wakati ili kosa amelifanya Shami.
Shami? Shami ni nani?
Shami ni yule nesi ambaye alikuzalisha wewe, na tena mtoto akufariki na kwenda kuzikwa na baba yake.
Aha. Hivi unajua kuna kitu nimeshika note saizi. Yule dada mara ya mwisho ametukimbia tukiwa kwa mwenyekiti,
Unajua anapokaa huyo Shami?
na hata sijui anaishi wapi.
Basi sawa kiongozi, asante kwa taarifa, unaweza ukaenda. Sikia nikwambie dada, inabidi tumtafute huyo Shami ili tuweze kujua anapokaa.
Karibu mume wangu. Sasa yameanza lini leo ikawa mara ya pili kuacha mlango wazi?
Ndio, nimeacha mlango wazi kwa sababu nimekuja na mgeni. Kuna mdogo wangu ambaye leo nimesema nimlete hapa fahamu nyumbani, na ninaposema mdogo wangu simaanishi wa kuzaliwa tumbo moja. Hapana, ni mdogo wangu ambaye yani ananisaidia katika mambo yangu mengi. Huwa anamwagiza, ananiitikia na sometimes ananisaidia kubeba mizigo yangu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimemchukulia kama mdogo wangu, na leo nimesema kwamba aje nyumbani hapa fahamu.
Sasa kwa hiyo atafikia hapo nje. Sio mwambie aingie ndani, uone kuacha mlango wazi. Unaona tuingizia mbu sasa.
Eti Kibisa. Kibisa Zesani.
Yes kaka, yes kaka. Namalizia kuvua Jordan hapa naingia maana hivi vitu vinavyotubana hivi. Aisee.
Karibu.
Asante kaka mkubwa. Nashukuru kumfahamu shemeji na pia nashukuru kupafahamu nyumbani kwako.
Ikiwa unachoniambia ni nani ambaye amekueleza haya maneno?
Anaitwa Shavudodo. Lakini mume wangu, kila nikijaribu kuwaza najiuliza sana. Ngoja kwanza nikuulize kitu kimoja cha msingi. Una uhakika kabisa ulimuona mtoto wetu niliyejifungua? Una uhakika kabisa?
Yaani mke wangu, katika kumbukumbu zangu ni kwamba yule mtoto mimi sikuenda kumwangalia, ni kwamba nilimwachia yule nesi aende akamstiri yeye, baada ya kuniambia kwamba huu mtoto ni amefariki, alafu kitu kingine ni kwamba mlemavu wa ngozi.
Unajua kuna kitu sikielewi hapa katikati. Maelezo unayonipa wewe ni tofauti na kabisa na aliyonipa yeye. Yeye aliniambia kwamba wewe umemchukua mtoto kwenda kumstiri. Wakati huu saizi wewe unaniambia kwamba yeye ndo alienda kumstiri. Which is which? Eh? Kuna sintofahamu gani hapa katikati?
Awe kubardas daya ya masoja. Nisikilize. Huu nesi mimi mwenyewe namtafuta kwa hali na mali, kwa udi na uvumba. Sijawahi kumtia machoni. Yaani kwamba nahisi kuna kitu hapa. Yaani si bure. Mimi mtoto nilimwachia yeye amstiri, lakini yeye anakwambia kwamba wewe ameniachia mimi mtoto niende nikamstiri mwenyewe. Which is which?
Mimi sinajua mdogo wako mzee wa sambamba na mida na mambo mengi. Siwezi kukaa saa hizi. Acha niende kwenye harakati zangu.
Basi sawa mdogo wangu, hapa ndo nyumbani na huyu ndo shemeji yako. Kwa hiyo karibu wakati wowote, saa yoyote. Mimi nafikiri ungeketi japo kidogo upate chochote kitu alafu ndo utoke.
Usiwaze kaka, mimi kidogo niko ili mambo bomba hizi bombadia. Nishakula kama mkubwa. Acha nijichinge zangu.
We mume wangu, yule si mvuta bangi. Hapa amekuja kufanya nini?
Mke wangu, usiseme mvuta bangi bwana. Mimi nimeshakueleza hapo awali kwamba huyu ni mdogo wangu, kweli ni mtoto wa mtaani, lakini sijawahi kumshuhudia akivuta bangi na amekuwa mwaminifu, ananisaidia mimi katika shughuli zangu mbalimbali, na ndio maana mpaka kumwamini kumleta nyumbani. Sasa unavyosema mvuta bangi bwana, tafadhali unamkosea kijana wa watu.
Funga mdomo wako wewe, usije ukanitibua kabisa. Yule kijana mimi namjua vizuri sana, alishawahi kunibia mkoba wangu. Sasa unavyosema kwamba yeye sijui ni mdogo wako, mdogo wako akivipi?
Basi sawa mke wangu, punguza jazba bana, usije ukakasirika na kimimba chenyewe kikatoka bure, na mimi mumeo nina hamu sana na mtoto bana. Yaishe mke wangu, nakupenda, sitamleta tena hapa na kuahidi. Usije ukaanza kunichukia kama ulivyomchukia mjomba Luna bure.
Mume wangu, ili swala tusilifumbie macho kabisa. Yaani tukifanya masiara hata huko aliko huyu mtoto atatulaani sisi kama wazazi, kwa sababu huu ni uzembe wetu.
Na wasiwasi mtoto wetu atakuwepo.
Kabisa.
Ni kweli mke wangu kitu ambacho unasema. Halo? Basi sawa, hamna shida. Sasa la mama ni kwamba ili swala sintolifumbia macho. Niko nalo macho kwa macho. Yaani nalifuatilia nyato kwa nyato. Kitu ambacho unaona mtoto wetu bado yupo hai.
Kabisa. Na imani atakuwa yuko hai. Kwa sababu mume wangu, kama tusipompata huyu mtoto, hata huko kwenye vituo vya watoto yatima tutampata tu, tutajielezea sisi ni akina nani, imekuwaje, tutampata mtoto. Lakini ili tumpate, sharti hili moja tu, lazima nesi apatikane.
Mamyude, hiyo kitu unayoongea ipo very exactly and negative past tense. Tukimpata yule nesi, everything is gonna be clear.
Yes.
Na mtoto wetu tutaelekea kumpata. Sasa basi mimi naomba niende hivi mara moja. Kuna simu imeingia, nadhani umeiona. Then nikirudi tunaendelea kufuatilia huu mchakato. Huko wenyewe napoenda, huko wenyewe nikikutana na nesi winji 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 wax ya ni naye.
Naamini kabisa mtoto wangu yuko hai. Nafsi yangu hainipi kama mwanangu amepoteza uhai. Hapana.
Hisia zangu, haya ndio mazingira alikuwepo, na hii ndiyo kamba ametumia kumfungia. Okay, ngoja tucheke atakuwa wapi.
Naona unanifanya mimi mpumbavu, sina akili, si ndivyo? Nilikuja hapa kukufahamisha habari za mjomba wako, ukasema huna taarifa yoyote, si ndivyo? Sasa nimefahamu uliko, ndio maana nimekuja hapa.
Sikia kaka, unaponituhumu kwamba mimi ndo najua kila kitu wakati wewe ndo uliniletea hizo taarifa kuhusu kupotea mjomba wangu, unanishangaza, sikuelewi.
Nasema hivi, wewe unafahamu kila kitu na unaowatuma na wafahamu. Kwanza ufahamu hilo kwanza, mimi ni mkubwa kuliko wewe na najua mengi kuliko wewe kwa kutangulia kuzaliwa. Lakini pia mimi ni shujaa wa kila mahala. Uliza watu wa Butimba. Mimi ni mjela jela, nitakunyoosha. Hapa ni mguu wako, mguu wangu kwenda polisi.
Wewe tunaondoka vipi? Mimi sijafanya hayo makosa unayoniambia.
Nasema tunaondoka kwenda polisi.
Siendi kokote.
Chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue. Ah, unakosa haya, una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma. Usaliti kila siku yamekuwa ndo maisha, hasa tunawasaliti ni ndugu wa maisha. Anasema mwisho wa ubaya aibu, na malipo hapa, na malipo hapa. Chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue.